Niaje niaje watu wangu, hope mko poa. It's another beautiful, beautiful day. Na tunashukuru maze tuko hapa hivi as always kuwapa ka inspiration, ka motivation every single week hapa Positivity Stories, kuwa motivate, kuwa inspire na kuambia tomorrow will be a better day. Ama vipi? Yeah, wazee, hope mmeamka poa na hope mna appreciate the fact that mko hapa juu si wengi wameona, si wenye tumeiona. Let us appreciate it. Ama vipi? Yeah. Napiga zile ma announcement zangu za kawaida, tafadhali tu subscribe. Page zetu zote ndo hizo hapo hivyo YouTube, alafu all our social handles ndo hizo. Please tubonge. Let us share, let us inspire, let us like, let us retweet, let us comment, let us give us suggestions zenye zitasaidia kufanya hii platform better. Tuna appreciate the numbers, tunaona tuna grow na tuna hope tutazidi kugrow. Ama vipi? Ya pili, positivity wear. Hii ndo sisi maze, hii ndo lebo yetu na tuna appreciate sana how it's growing. We appreciating the orders maze. Saa ingine zinatu overwhelm, saa ingine tunachelewa kudeliver, tunasema sorry, but we appreciate the orders cause zina come through. We are happy that mna buy, tuna hope tutaona watu wengi zaidi wakizivaa. As in, let's just push the brand because the brand is about positivity. And let me tell you, inaitwa positivity wear for a reason. Hatusemi tu uvae merchandise, ni poa uvae merchandise yetu, tuta appreciate sana. But more importantly, tunataka uvae attitude ya positivity. Wear the positivity attitude that whatever you're doing, una ooze positivity. Hata kama vitu ni hard, hata kama nini, ooze the positivity attitude. It will make things better in whatever situation you're in. So imagine una ooze positivity attitude, umevaa positivity wear. How awesome can that be? So our message is, wear the merchandise, yes, but ooze the positivity attitude too. Na tuta appreciate sana. And that's why we say, wear positivity always, in merchandise and in attitude. Hiyo ndo message maze. Na nilikuwa nawaambia, hii chupa maze inanibamba. Hii. Ah, man, kakitu kapoa sana kametokea haka. Anibamba sana the simplicity of it. And unique. Juu tuko na hii in white and in black. Unaona vile inakaa? Kali sana, eh? So hii ndo latest yetu, eh? Obviously makofia pia mi waambia haziwekangi mbali, matisho, eh? Hizo merchandise zote unaona zikipita hapo hivyo kwa screen. Tume expand kiasi na tuna appreciate masi, tuna appreciate pia support yenyu. And as we said, a portion of what we get tunachukua tunaenda tunasaidia watu wengine mahali pia. Tutabuy food hapa, tutasaidiana pale, kulipa kafi pale, tutainuana penye tunaweza. Na pia nyinyi tunawaambia tupatieni manguo nini vitu mko nazo, tunazipeleka pia, tunashare na watu wengine, si ndio? Sababu tunaamini we all have to work together to make the society a better place. Juu kila kitu ni hard, but sisi tukifanya ile yetu ndogo inasaidia mahali, ama vipi? Yeah. Haya, twende sasa. It's another positivity moment. Time for a positivity story. Na leo mazee, simple sana. Fall down 7 times, rise up 8. Fall down 7 times, rise up 8. As in ukianguka, eh? Amka. Anguka, amka. Anguka, amka. Anguka, amka. Hiyo ndo message ya leo. That if you fall down, rise up. Fall down, rise up. Because hiyo mara ya mwisho yenye uta rise up, hiyo ndo time yako, hiyo ndo moment yako. Na moment yako ikifika, imefika. Hakuna mtu ataitake away from you.
So keep on. When you fall, rise. When you fall, rise. Utaanguka, utajaribu kufanya hii kitu ikatae, utapata barrier, utakuwa demotivated, utapata wasee wenye watakutoa psych, utapata wasee wenye wanakuchimbia. But wakichimba, amka, wakichimba, amka, ukianguka, amka. Eventually utatoboa. Point is ni usiwahi give up. Na kama unaamini hiyo dream uko nayo, hiyo vision uko nayo, zidi kuzidi. Fall down 7 times, rise up 8. Na msemo tunabonga juu yake leo, alipata mabari ya maze, alizipata, lakini eventually alitoboa. Juu kitu moja hakufanya ni hakustop. Alianguka, akaamka, akaanguka, akaamka, akaanguka, akaamka. Hiyo ndio story tunataka kupiga leo hapa hivi, positivity stories. So mimi nawaambia, zidi kuzidi, jaribu, usi stop, hata vitu zikikaa hard. Wewe endelea kusukuma, endelea kujipush, endelea kuinuka. Kwa hivyo tu ndo utashinda maze. Yeah, haya, twende sasa. Msee alizaliwa 1967 huko hivyo Ujerumani, Germany. Na akaanza maisha mazee, akasoma soma nini, akamaliza lower school, akaenda high school, akaingia mpaka kampo. Kufika kampo, inspiration yake ilikuwa kuwa doc. So akaenda chuo akaanza kusomea udaktari mazee. Anasoma udaktari, anasema mimi nitakuwa ule doc. Lakini pia venye alikuwa na grow, part of his extracurricular ilikuwa kucheza ball. So alikuwa anacheza cheza ball. Na alikuwa anaona anajiweza, anajaribu jaribu, anakacheza, anakacheza, anakacheza. So alikuwa anajaribu penye anaweza. So anajisukuma, anajituma. So umse akacheza cheza. Alikuwa anacheza cheza tu ball tudogo huko hivyo down, unajua? Alikuwa anacheza huko, anacheza cheza ball. So ka talent kalikuwa, alikuwa anacheza cheza ball na ka talent kalikuwa, so alikuwa anaonekana na anajulikana. So anasoma na anacheza cheza ball. Lakini wazee pale kwa masomo kuna time alifanyanga exam. Wazee teacher wake akakuja akamwambia, niaje buda, I hope vitu zita work out na ball. Juu hapa kwa udaktari bro hauko. Ai. Ma prof wengine wanakuwa tu na roho chafu. Mazee akamwambia hapa kwa udaktari hauko. So I hope ball ita work out. So kitu ikamkilio focus ya udoc kabisa. Akaanza kupursue ball. Na akakuwa serious sana. So akaanza kucheza ball, talent yake ikanotisika, akatafutwa na matimu. So alichezea timu inaitwa Rot-Weiss Frankfurt, alichezea Eintracht Frankfurt, I think hiyo tunaijua. Pia alichezea timu fulani iko na jina fulani ilikuwa inaitwa Pforzheim. Akachezea timu fulani inaitwa Pforzheim pia. So alirandaranda hapo hivyo kwa utoto timu twa Germany. Lakini sasa eventually after atoke hiyo Rot-Weiss Frankfurt, Akaitwa na timu yenye sasa si wote tunajua inaitwa Mainz. So hiyo time pia akamarika na dem fulani wakaget mtoi, na aliget mtoi kama yeye ni myang sana. So ika mess mazee. Hiyo career planning yake mazee ikakuwa all over. Sasa ikabidi a grow up very fast. So juu ya mtoi mazee akajaribu kufocus hapo hivyo na hiyo timu ya alijoin last, hiyo Mainz. Akajaribu kucheza ball lakini anasema hey, alikuwa na feel mazee hawezi. Na unajua alikuwa msee alichezanga ka defender, alichezanga ka striker pia sometime. So alikuwa all over. Lakini alikuwa anasema yeye alikuwa tu ana feel hayuko suited kucheza ball. So mazee vitu zilikuwa zinamwendea mrama mazee. Kwanza ameambiwa pale chuo udaktari hauwezi, achana nayo. Amejaribu kupursue career mazee pale kwa ball lakini hafiki heights, anacheza tu ku down mto tu team tudogo tudogo, sijui Rot-Weiss Frankfurt, Eintracht Frankfurt. Na hizo zilikuwa timu ndogo hiyo time, hazikuwa timu bigi. Akajoin Mainz 05. Na mimi nimeget chance ya kwenda Mainz 05. Nika study kadogo, very compact but place poa sana, wase wako na passion ya ball. Unaenda huko mapema mazee, wase wanajibamba kabla time ya game. Very interesting. Nilienjoy trip yangu sana wenye nilienda Germany. So Mainz niko na idea how close ni walikuwa. Lakini sasa msee akajaribu pale kucheza ball. Aya, akaona hawezi. Akaona mimi maybe nijaribu kuwa manager juu hii ball si scale heights.
So udokta imemkataa, kucheza hii ball imemkataa, ile marriage yake maze. After some time ikakataa. Ikakataa. Ikabidi tena waachane na udem, lakini mtoi bado obviously wana take care, wana co-parent nini nini. So vitu zinamwendea mrama, lakini anazidi tu, anazidi, achoki. Haya, so pale Mainz akasema, akaambia coaches, mazee wacha nianze kusaidia na ma coaching juu mazee mi ball sioni. So akaacha kuwa player sasa, akakuwa one of the assistant coaches. Akakapiga piga pale kama assistant kidogo kidogo, coach akaishia. Wakamwambia wewe panda ukuwe nini? Coach wa Mainz mazee. Buda akapanda pale akakuwa coach wa Mainz. Sasa akaanza kucoach ka team kanaitwa Mainz. Kukuwa coach wa Mainz akaanza kajani sasa. Napiga kajani, anapiga kajani, anapiga kajani. Wanaendelea, wanaendelea. Umse haku give up mazee. 2004, 2004 ama 2005, 2004 kama siko wrong. Akafikisha wase nini? Bundesliga. Wakapata promotion kutoka hizi malower divisions zenye alikuwa amezoea huku penye alikuwa anacheza yeye. Akapandisha wase mpaka Bundesliga. Sasa walikuwa wanacheza elite football mazee. Imagine. So mazee akakuwa successful pale, akawafikisha pale Bundesliga mazee, which was really really awesome. Mazee it was a big deal Germany mazee, Mainz 05 wanacheza Bundesliga, awesome nini. Wakacheza ball nini, wakakuwa poa, lakini I think 2 seasons later mazee wakarelegatiwa. Another failure mazee in his cup. Lakini akasema ni sawa, nimefikisha Mainz pale nimefikisha, akaresign akasema hey, wacha niishie, at least nimewapatia what I could. Akatoka. Akaenda akapata chance ingine tena, akaitwa Borussia Dortmund. Akaitwa Borussia Dortmund. Borussia Dortmund ni team big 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 big. Hao na Bayern basically ndo the two biggest teams in Germany. So akaenda pale, obviously anaenda kupigana na kitu inaitwa Bayern Munich. Hiyo time Bayern ilikuwa inakochiwa na nani? Pep Guardiola, the main man mazee. Noma. Huko hivyo mazee alikuwa anacheza second fiddle mazee. Pale hivyo Bayern ndo kudominate, Bayern ndo kusema, Bayern wanashinda kila kitu, Bayern ndo wanashinda ma Champions League nini. So wanacheza tu second fiddle, second fiddle, second fiddle. Ilikuwa tough, tough, tough sana. Lakini alikuwa anasukuma, alikuwa anasukuma, hakuwa ana give up, anasukuma. So kitu sad kwa hii story ni mse hiyo kucheza second fiddle ilikuwa kwa kila kitu mazee. Anapeleka timu anaifikisha pale hivyo final ya German Cup wanachapwa. Anafikisha German Cup wanachapwa. Anawasukuma Bundesliga wanamaliza second. Yaani alikuwa tu second fiddle kwa kila kitu mazee. Ilikuwa sad sana. Alikuwa na feel tu yani zimemkataa, unaelewa? Alikuwa tu anacheza pale second kila time mazee. But hakuwahi give up. Alikuwa anazidi kusukuma, anasukuma, anasukuma, anasukuma. 2010, 2011 akashinda Bundesliga title. Hiyo kucheza second fiddle aliicheza, lakini akashinda Bundesliga title 2010, 2011. Na pia hiyo season aka break record, wakashinda pia German Cup. Pale pale alikuwa anacheza second fiddle tu, akatoboa mazee. Wakaenda wakafanya nini? Wakashinda. Imagine that. Mse akafanya mambo pale hivyo Dortmund. Na ikakuwa poa. Akaamua kutoka mazee. 2015 opportunity nyingine ikafunguka. Akaenda wapi? Liverpool. Hey, club kubwa. Lakini club kubwa yenye ilikuwa tu second fiddle tena, ilikuwa underperformer mbaya. Hii club haikuwa ina perform. Haikuwa ina perform. Walikuwa wamekaa kaa 29 years hawajashinda Premier League. Walikuwa wale mastar wa kitambo before Premier League ianze kuitwa Premier League. So mazee walikuwa wamedisiwa venye hawashindi. So interesting story ni Liverpool walikuwa wameshinda so much. United walikuwa periphery huko hivyo. So chance za mafans, chance wa Liverpool, fans wa Liverpool walikuwa wanapenda kusema Nyi wase wa Chelsea msituongelee, you can't talk about us. Nyinyi wadogo sana. Fikisheni title 18 then mkamtubongeshe. Na hapo hivyo ndo story ya Sir Alex Ferguson ina come in. Sir Alex Ferguson alishinda hizo title 18. Eh? Na wakarudi Liverpool, mafans wao wakamwambia tumeshinda title 18, tuko hapa. And then to make it worse wakashinda ya 19. So wakaenda above Liverpool. How crazy was that? Yeah, so story Alex Ferguson, story for another day. Haya. So mse akachukua hiyo job maze. Liverpool ilikuwa hivi hivi. Akaanza safari nao. Eh? So he started forming the team that he wanted. But interestingly, Pep pia naye alikuwa ametoka wapi? Barca. Amekam Man City. So mazee hasa wakaanza tena ile rivalry yao yenye ilikuwa wapi? Ujerumani. So amekuja kuileta up Premier League. So umse ana form team yake, anauza maplayers, analeta maplayers, wanacheza tu pale second fiddle, wako huko 8th, wako huko 6th. Eh? Lakini over time venye ilianza kufika 2017, Liverpool ikaanza kuonekana ni kama force. Wanatokea tokea hapo hivyo, wanakama hapo hivyo, ma top 4 wanaanza kuonekana. Eh? 2018 akapeleka hii team akaifikisha finali ya Champions League. Wakagongwa maze na Real maze. Hai! Mse akashindwa nini nini nini, sina luck. Hapo sasa alikuwa anamdiss juu ya meno zake nini, ma facial expression zake. But alikuwa tu anacheka akienda ma press conference, sema wacha wa have fun. Mimi nasukuma tu. Na hiyo kusukuma ikaanza ku pay off sasa venye alienda pale Premier League. 2018, 2019 akashinda Champions League. Eh? Akaanza sasa kushinda, sasa kushinda ikakuwa yake. 2020 akachukua Premier League. Eh? After that tena I think akaenda akacheza Club World Cup, akachukua FIFA Club World Cup. Hey, maze, England ikakuwa a club to reckon with maze. I think pia wakashinda FA, wakashinda League Cup. Eh? Mse akakuwa mbigi pale Champions League sasa. Ameestablish. Wakaenda tena wakacheza na Real, wakashindwa unfortunately. Wakashindwa tena na Real. But akajiestablish. Venye alikuwa anadisiwa venye yeye si coach mnoma, venye ashiki, akakuwa named FIFA Manager of the Year twice, male Manager of the Year twice maze. So hiyo reputation yake ikatokea. Pep Guardiola akasema the best coach he has ever played with na ameenjoy rivalry yake sana ni nani? Ni huyu msee maze. Yani this guy became an established coach. Na sasa wakasema sasa yeye ni one of the elite managers in the world. So alikuwa na rank group moja na Carlo Ancelotti, ana rank group moja na Pep Guardiola, Jose Mourinho. Sasa hao ndo wale wase wa kutajika yani. Allegri, unajua? Sasa yeye alikuwa kwa hiyo elite squad, wale makocha wenye jina yao inatajwa hivyo, sasa wanasema yenyewe msee ni coaches tunakubali. Unajua? And that is how this guy established himself. But turudi kwa ile topic yangu maze. Fall down 7 times, get back 8. Na hii in reality, eh? Eh? This guy actually fell down 7 times. Umse between 2012 na 2018, This guy lost 7 finals. Alikuwa anapeleka team, anaifikisha finali, eh? Wanashindwa. Anaifikisha finali, wanashindwa. Na ilianzia huko Germany. Anafikisha Dortmund mafinali za Champions League, za Domestic Cup, anafikisha ana lead league pale hivyo, wanaanguka. Akaenda pale hivyo Liverpool, anafikisha finali ya Champions League, anafikisha finali ya League Cup, anafikisha finali ya FA Cup, anasukuma ligi, anakuwa na the highest points tally, 97 points for a team that does not win the league. Yani mmefika 97 points na bado hamshindi. Imagine. So he was always losing. He was known as a loser. Mpaka kulikuwa na kitu inaitwa curse, yenye iko kwa jina yake maze. But eventually hizo vitu zote zilipass na sasa akakuwa winner, akakuwa champion, akakuwa respected as a coach. He fell down so many times. Kwanza ule ticha wake mwenye alimwambia, "Buda, I hope ball itafanya kazi juu hii ya udaktari hauwezi, hautatoboa."
Imagine teacher wako anakuambia hivyo. Unajaribu kuwa professional footballer, inakataa. Unayumba yumba tu. But now when he became a coach, hapo ndo mambo yake sasa ikashikana. That is where his path was. Na akaishika. Na despite hizo mafinali alikuwa anaanguka, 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 haku give up. Na akaanza kurise, kurise na kushinda na kushinda. Fall down 7 times, get up 8. And who's our hero? Kwa sure by now umemjua. Nimetaja Dortmund, nimetaja Mainz na nimetaja Liverpool. It is the great Jurgen Klopp. Na nampatia salute yake, the great Jurgen Klopp, manager extraordinaire pale hivyo Liverpool, manager extraordinaire pale hivyo Dortmund. He did a great job. He fell mpaka kulikuwa na the Jurgen curse, lakini the Jurgen curse did not stop him. Ali fall, akafall, akafall, but he rose up 8 times. And he became a champion and a recognized and respected manager. Hiyo journey yake ilikuwa mrefu, ilikuwa na maissues mob, lakini haku give up. Na saizi yeye ni kocha anatajika. Saizi as we speak, venye nimeshoot clip, Liverpool iko pale title race. Wanataka kuchukua hii kitu this season. Na last season alikuwa na season mbaya sana. Hiyo season watu wakaongea, wakaongea, alikuwa tu anawaambia, it is not our time. When our time comes, tutarudi. And ndo hao hii season wamerudi. Fall down, get up. Usi give up. Vitu zinakwenda mrama, vitu zinakuwa hard. Sukumana nazo. Panda. Panda. Na success itakuwa yako, victory itakuwa yako. The way Jurgen Klopp ameprove. After kufall down so many times, kufika finali so many times, akaanguka, akarise. So pia wewe rise maze. Ama vipi? Hiyo ndio message ya leo maze. Hiyo ndio message ya leo. Na I hope ita inspire mtu mahali, I hope ita motivate mtu mahali maze. Sababu na believe maze hiyo story tu ni poa, na I hope nimeifanyia justice. Kwa mafans wa Liverpool mtaniambia kama nimefanyia manager wenyu justice maze. Ama vipi? Yeah, maze, acha tukafunge. Hope your message itatouch mahali that fall down 7 times, rise up 8. Tubonge mazee, page zetu ndo hizo. Tuambie, what do you think of the story? Is it inspirational? Who else can we talk about? What else can we talk about? Tuko hapa kufanya hivyo so that we can motivate, inspire, and uplift someone out there. Na tuambie kesho will be a better day. Ama vipi? Yeah. God our bless. Mkuwe na siku poa. Wacha nikafunge. Positivity always. Peace.